Sana kwa kuweza kunialika katika shughuli hii. Nilikuwa nitakuja mapema, lakini tulikuwa tuna shughuli nyingine. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alikuwa yuko hapa na tulikuwa tuna shughuli kubwa pale Wild Water. Hiyo shughuli tumeimaliza sasa hivi. Tulipomaliza tu nikasema lazima nifike hapa, manake nataka tutembee pamoja ule mwendo wa kujiendeleza wa kina mama, mimi nitakuwa na nyinyi, sawa sawa. Nataka kutambua uwepo wa ndugu yangu, rafiki yangu Toya, tumefanya naye kazi kwa ukaribu sana, na pia Mheshimiwa Mukono, hawa viongozi ambao tumeweza kufanya nao kazi katika kaunti ya Mombasa. Nataka pia, najua amefika hapa mapema zaidi. Yule ndio mpenzi wangu yule. Hebu simama basi uonekane. Ameng'ara kibao. Mwamwonaje? Haya. Sasa mimi kwanza kitu nitawaambia ni kwamba uongozi wowote ni lazima uangalie maslahi ya kina mama, si ndio? Manake wakina mama ndio kizingiti cha jamii. Wakina mama wakiweza kupata kufanya biashara zao, ule mji au jamii itang'ara. Wasichana wakiweza kusoma, ule mji au jamii itang'ara. Kwa hivyo kila kitu katika jamii kinazunguka hapo katika kwa kina mama. Kwa hivyo ukiona viongozi ambao wako na sera ambazo hazina sera za kuweza kumpatia nguvu kina mama ya kiuchumi na ya kijamii, basi huyo kiongozi hafai, si ndio? Tunakubaliana? Kwa hivyo ndio maana mimi nimetoka kule nikasema wacha nije hapa tuweze kushirikiana na nyinyi katika hiki kikundi chenu, manake nimeambiwa kwamba hiki kikundi kweli ni kikundi ambacho kimeweza kujiendeleza miaka 5, si kidogo, sio? Kama mmeweza kuwa pamoja kwa miaka 5, kweli inastahili muweze kusapotiwa. Kwa hivyo mimi nimekuja hapa leo, lakini pia nawasihi viongozi wengine pia waje wa support hichi kikundi, na kama hawajakuja basi msiwawache. Si wamesema wao ni viongozi na wanataka kura zenu, lazima waje hapa wawasaidie nyinyi kuona kwamba hiki kikundi kimeweza kung'ara. Mimi ni naibu wa gavana sasa, nimekuwa naibu wa gavana kadri miaka 4, tunaenda kile kipindi cha lala salama, na tumefanya kazi na Mheshimiwa Joho kwa ukaribu sana. Yale maendeleo ambayo tumeweza kuleta mnayajua, lakini ile ajenda yetu haijaweza kumalizika. Kwa hivyo lazima tunataka kuiendeleza, na sioni kama kuna mtu mwingine bora kuliko yule ambaye amekuwa katika ile gari kuweza kuingia katika ile usukani kuweza kuendeleza, sio? Kwa hivyo mimi nimejitolea kwamba mwaka ujao Mwenyezi Mungu akitujalia nitasimama ugavana wa Mombasa. Tupo? Tupo. Kura niko nayo, siko nayo? Sawa. Na mimi nawahakikishia kitu kimoja, sera zangu wakina mama wako mbele. Biashara ndogo ndogo hizi ambazo tunaona wakina mama wanasumbuka mambo ya kupata pesa za kuanzisha biashara zao, tutawekeza pesa katika kaunti kuona kwamba wakina mama wameweza kuendeleza biashara zao. Hiyo itakuwa haina shida. Sera zangu mimi ziko tatu: mambo ya kuendeleza biashara ndogo ndogo hususan kwa vijana na kina mama, mambo ya masomo, manake hakuna jamii ambayo inaweza kuendelea bila kupatia kipaumbele masomo. Hivi leo tunajua kwamba kuna watoto wengi ambao hawajaenda shule kwa sababu ya karo, watoto ambao wanaenda sekondari, watoto ambao wanaenda chuo kikuu. Kama hatuwezi kuwapatia fursa ya kusoma hawa watoto, tutakuwa nyuma kila wakati, kama hii Mombasa na pwani kwa jumla. Katika sera yangu moja Ni hivi, hakuna mtoto au hakuna kijana ambao tutamwacha nyuma kwa sababu mzazi amekosa fee. Tuko pamoja? Ataenda shule ya upili, ataenda mpaka university bila shida yoyote ya kusoma. Hiyo nawahakikishia, inawezekana. Zile pesa ambazo tutawekeza katika hali ya masomo, tutaona kwamba kila kijana amesoma bila shida yoyote. Tutajenga shule ya ufundi Changamwe, tutajenga shule ya ufundi katika kila sub county ya hii Mombasa yetu. Ndio maana mtoto kama hakufanya vizuri kwenda university, anaweza kwenda akapata ujuzi wa kifundi kama si carpentry, masonry, electrical, mechanical. Akitoka pale atakuwa na kifaa hapa akilini cha kuweza kutafuta biashara yake afanye bila shida yote. Watoto wengi na vijana wengi wako hapa mitaani hawana njia ya kujitafutia, manake hawakuweza kusoma au waliwacha masomo na hawana ujuzi wa aina yoyote. Kwa hivyo sisi tunasema hapo tutawekeza. Sawa sawa? Sawa sawa? Sawa. Kwa hivyo kwa hii shughuli ya leo, Boss Lady, kwa hii shughuli ya leo mimi nimeambiwa kwamba mmefanya miaka mitano, miaka mitano ya biashara mkiwa pamoja. Mimi leo nitaweka mkono wangu katika hiki kikapu chenyu cha biashara. Sawa sawa?
Sawa.
Na hiki kikapu, unajua ukiweka katika kikapu uweki mara moja alafu ukatulia, sio? Utatembea na nyinyi. Kwa hivyo kwa leo nitaweka katika hiki kikapu 30,000. Sawa sawa? Nitaweka kwa hiki kikapu hivyo, lakini si mara moja alafu tukawacha. Tutatembea na nyinyi na tukijaliwa, Mwenyezi Mungu mkinijalia nifike pale, mnishike mkono, najua hiyo 30,000 itazaa tena zaidi. Sawa sawa?
Sawa.
Haya, asante sana, nawashukuru na watu wote wa Jomvu. Asanteni sana, Mungu awabariki.